Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tuko naye tena Sheikh Salum Msabah ambaye tumekuwa tukipata fursa ya kutukumbusha na kutuambia mengi kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Na wiki iliyopita tulizungumzia umuhimu wa ukweli na ubaya wa kusema uongo. Tulijifunza mengi, na leo tuna fursa nyingine sasa ya kuangalia kipengele chengine cha ukarimu, kusamehe na kusameheana. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Habari za wiki iliyopita?
Alhamdulillah, tunashukuru Mola.
Basi asante bwana.
Asante. Karibu katika mada.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa.
Sheikh Rashid, kama ulivyosema kwamba kuna mambo katika maadili yanatakiwa lazima yaangaliwe kwa macho mawili, likiwemo hili la ukarimu, kusamehe na kusameheana.
Naam. Naam.
Ni mambo matatu haya.
Sahih.
La kwanza ukarimu, la pili kusamehe, na la tatu kusameheana.
Naam.
Sasa mtu anaweza kuibua swali, kwani ukarimu ni kitu gani?
Naam.
So, unajua kuna mambo tumeyazoea katika maisha, hatutaki kuya define, hatutaki kuyafafanua. Tunaona si karimu, mkarimu basi. Lakini unaweza kufanya, wewe ni mtu wa habari, unaweza kuzunguka humu na vyombo vyako ukawa unauliza watu, hebu nielezeni ukarimu ni kitu gani?
Naam. Naam.
Kila mtu akakupa mifano ya ukarimu, lakini ule ukarimu wenyewe akashindwa kuelezea.
Naam. Kuelezea. Naam.
Ni obvious, ni jambo lishazoeleka, lakini kuna mashaka kidogo.
Naam.
Sasa ukarimu maana yake nini? Ni ule utayari wa kumpa mwenzako kitu chako we mwenyewe bila ya maslahi yoyote unayoweza kuyapata kutoka kwake. Huo ndo ukarimu, utayari wa moyo wako we mwenyewe au we mwenyewe kuwa tayari kumpa mwenzako kitu chenye manufaa kutoka kwako bila kutarajia chochote kutoka kwake yeye.
Ukarimu.
Huo ndo ukarimu.
Hakuna toa nitoe.
Nipe nikupe haipo.
Nipe nikupe.
Sasa huo ndo ukarimu.
Naam.
Na usihusishwe na utajiri tu. Unaweza kuwa tajiri ukawa si karimu, unaweza kuwa maskini ukawa karimu, na yote mawili yanawezekana, ukawa tajiri mkarimu na ukawa maskini mkarimu, au ukawa maskini si mkarimu na tajiri mkarimu, yote yanawezekana, lakini ni swala la moyo.
Naam.
Ndio maana wale Waswahili walisema kutoa ni moyo, sio utajiri.
Naam.
Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Moyo sio utajiri.
Hatusemi hakuna matajiri wakarimu, la hasha. Lazima si sharti ukarimu, si sharti kwamba mtu awe tajiri ndio awe karimu. Anaweza kuwa mkarimu hata kama si tajiri, yuko tayari kwa ana moyo ule kwa kutoa kile alichonacho akampa mwenzake bila kutarajia chochote kutoka kwa huyu mwenzake.
Tajiri.
Akisha kuwa anatarajia kitu, ama itakuwa ni biashara au itakuwa ni hongo au itakuwa kujipendekeza au itakuwa kujenga mahusiano kwa sababu maalum, inawezekana. Na mengine atakuwa mema, mengine atakuwa si mema, lakini ukarimu hasa ni huo wa kuwa na moyo wa kutoa bila kutarajia chochote kutoka kwa mwenzako. Huo ndio ukarimu.
Ukarimu.
Hasa baada ya kujua ukarimu ni nini, kuna habari za kusamehe.
Naam.
Kusamehe ni kuwa na moyo vile vile wa kutokuliweka tena kwenye mawazo kosa ulilotendewa na mtu mwingine, hata kama hujamwambia. Vijana siku hizi wanasema potezea. Yaani umetendewa kosa lakini wewe ukalichukulia kwa bwana we lishafanyika ndio lishafanyika, basi umesamehe. Na pagumu sana, na si lazima kumwambia nimekusamehe.
Pazito mali.
Kuna wakati ukimwambia nimekusamehe atazidi yule kufanya makosa kwa watu wengine, ataona anasamehewa.
Naam.
Yeye awe muda wote ana wasiwasi kwamba mimi nimemfanyia mtu kosa hajanisamehe, lakini wewe kumbe hunayo tena kichwani. Ili kwake ibaki kuwa ni bakora. Kama anayo nafsi ya kumsuta ajisute kwamba yeye amekufanyia ubaya na wewe atakujali juu ubaya aliofanya.
Hivi kuna sifa ambazo zinaweza kumpelekea mtu, ni sifa gani hasa ambazo mtu akawa na sifa hii ya kusamehe?
Zipo hata ule ukarimu.
Naam.
Tukiamua kurudi tutarudi huko, lakini nilikuwa napendekeza hebu tutazame na ya kusameheana, alafu tuzirudie zote tatu katika swali lako hilo hilo la msingi.
Inshallah. Asante. Asante.
Kusameheana sasa ni pande mbili. Kule kusamehe ni upande mmoja, la kusameheana nyote wawili mnasameheana, kwa sababu wewe uliyekosa na wewe uliokosewa nyote mnasameheana. Bwana, yamekwisha yale, mpaka pengine ulimtendea mtu kosa, lakini na wewe ulikuwa na sababu za kumfanyia vile, japokuwa zile sababu zenyewe hazikuwa halali au hazikutosha kumfanyia jambo kubwa kama lile. Zile sababu zako zilikuwa ni ndogo tu, pengine za kumueleza tu, wewe ukaenda ukamtukana, ukamnyima kitu, ukafanyaje eh? Kwa hivyo sasa limeshakuwa kubwa kwa pande zote mbili, kwa aliyetenda na aliyetendewa, limeshakuwa kubwa. Aliyetenda pengine kuwa na sababu, lakini sababu zenyewe si za kufikia kutenda vile, na aliyetendewa naye vile vile ameonewa kwa kufanyiwa jambo ambalo si haki yeye kufanyiwa. Kwa hivyo sasa inakuja pande zote mbili, mnasamehe, na aghlabu hii inakwenda kwenye suluhu, ama suluhu iliyosimamiwa na watu wengine au suluhu mlioitaka nyinyi wenyewe, toto bwana, basi amekwisha, au mmoja tukale bwana, hebu tusameheane bwana, nini bwana, kwani hii si dunia tu na hivi na mnaelezana pale, mnasameheana. Kwa hivyo kuna ukarimu, kuna kusamehe na kuna kusamehe.
Yani.
Sasa yote matatu haya yana msingi wake. Msingi wake hasa ni imani yenye utambuzi wa huu ulimwengu, kwa maana ya kwamba unaujua hasa ulimwengu huu ni kitu gani, kwamba ulimwengu ni kitu cha kupita, na kwamba mamlaka yote ya ulimwengu huu yako kwenye udhibiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa mimi nimepata utajiri kwenye ulimwengu huu na mwenzangu kapata umaskini kwenye ulimwengu huu, umaskini ule si ujinga wake na utajiri huu si ujanja wangu, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ukifika hapo pamoja na juhudi nilizofanya, lakini kama Mungu asingetaka, wangapi wanajitahidi hawapati? Na wangapi wamekaa kitako wanarithi kutoka kwa wazazi wao waliojitahidi na mpaka wanakufa matajiri. Kuna wangapi wanahangaikia vyeo hawavipati, na wengine wanachukuliwa majumbani mwao, bwana tuanze tukakae mahala fulani. Wangapi? Yanatokea hayo. Kwa hivyo unaiona ile bidii yako na juhudi yako katika kupata sio kitu kikubwa kuliko majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukifika hapo unakuwa mkarimu, unakuwa mpole, unaamini kwamba Mwenyezi Mungu kanipa hii pengine mtihani niweze kusaidia wenzangu. Kwa hivyo unakuwa msaidizi kwa wengine. Kwa hivyo imani na kuutambua ulimwengu ndio kunakozaa ukarimu. Ama ukisema dunia hii uwanja wa fujo, mpata mpatae, mkosa ujingawe, mimi nimepata kwa ujanja wangu na yule kakosa kwa ujinga wake, huwezi kuwa mkarimu. Huwezi kuwa mkarimu kwa sababu maarifa yako juu ya ulimwengu yamekuwa ya aina hiyo. Yangekuwa ya kutambua kwamba ulimwengu ni mali ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, anatoa mtihani kwa kumnyima amtakaye, basi ungefika mahala ukaona kwamba ukarimu kumbe ni sehemu ya kuishi katika hii dunia. Kwa hivyo ikawa ukarimu ni tabia yako na ni sehemu ya maisha yako.
No.
Kusamehe. Kusamehe kunakuja vipi? Kunakuja kwa utambuzi vile wa kutambua kuwa madhali umeumbwa binadamu hapa duniani, na hata ungekuwa mnyama lazima utafanya makosa. Lazima, hakuna aliyekingwa na makosa. Wako waliokingwa na dhambi. Watu wengi wanashindwa kuelewa baina ya kukingwa na dhambi na kukingwa na makosa.
No.
Kukingwa na dhambi manake hata akikosea atakuwa haandikiwi dhambi au atasamehewa dhambi ile. Hii ndio kukingwa na dhambi, na hiyo ndio inaitwa infallibility au maasumia, ndio inaitwa maasuma. Ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo haandikiwi dhambi, lakini kwani hafanyi makosa? Anaweza kuangusha kikombe kikavunjika, kafanya kosa, lakini haandikiwi dhambi, hahukumiwi. Kwa hivyo kule kuandikiwa dhambi ni jambo jingine na kufanya makosa jambo jingine. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Kila binadamu ni mtenda makosa, na mbora wa watenda makosa ni wale wanaotubia wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wakatambua. Sasa ikishafikia hapo, lazima na wewe usamehe. Unakuwaje huna moyo wa kusamehe wakati unafahamu kwa dunia hii haiwezi kukosa mtenda makosa, ukiwemo wewe mwenyewe? Wewe huhitaji kusamehewa? Unahitaji kusamehewa. Kwa hivyo lazima na wewe uweze kusamehe lile jambo lende pande zote, pande zote. Ingekuwa kila mmoja anasamehe, sisamehe, mimi sisamehe, nani atamsamehe mwenzake? Ikiwa wewe uko tayari kusamehe na mwenzako hayuko tayari kusamehe, nani atamsamehe mwenzake? Mnaishi katika dunia gani isiyokuwa na misamaha wala kusameheana?
Anaweza akachukua mtu kipengele hiki kinachosema alqisasu haq.
Ndiyo. Kisasi ni nini sasa? Ni jambo ambalo lilifanywa kwa makusudi na yule mtu, Tena kwa kiwango cha kukutoa roho au kutoa roho ya jamaa yako au kukata kiungo, kuathiri kiungo. Hilo ni jambo kubwa ambalo mkilijengea misamaha tu ya kila wakati mtalea uhalifu. Ni sawa na kusema wewe ni mwalimu wa skuli, shule au madrasa, watoto wanaochelewa huwapigi, wanaokuja mapema huwapongezi au huwalaumu. Basi matokeo yake na wale wanaokuja mapema sawa, kumbe hata ukichelewa ulaumiwi. Matokeo yake nini sasa? Si watoto watachelewa kuja.
Naam.
Lakini sasa ukiwa unawaadabisha wale wanaochelewa na kuwapongeza wale wanaokuja mapema, unajenga nidhamu.
Naam.
Kwa hivyo yako makosa huwezi kuyalea wala huwezi kuyatia kwenye msamaha kwa sababu ya kujenga nini? Kujenga nidhamu ya maisha. Na ndio maana katika kisasi unaweza ukasamehe kwenda kwenye fidia. Yaani ukasamehe asiadhibiwe, lakini badala yake iende nini? Fidia.
Ndio.
Sio kusamehe kuacha kabisa. Na ndio maana haya makosa ya jinai yote yakishafika kwenye vyombo vya serikali hakuna tena mtu anaweza akasamehe kosa la jinai. Huwezi kuwa mtu kakuibia alafu akishamatwa na polisi ukasema basi mmemsamehe, kama mnataka kusameheana msameheane huko huko, hapa ameshafika kwenye sheria hawezi kusamehewa kwa sababu tutakuwa tunalea madhambi.
Kesi ya Jamhuri.
Unaona kazi hiyo.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio kiwango chake. Na kusameheana ndio lile la pande zote mbili sasa.
Naam.
Kwamba mmekosana, mmoja akafanya makosa na mwingine pengine karudisha, lakini mnafika mahala mnasamehe. Sisi wakati tunacheza mpira inatokea wakati mwingine timu za mpira zile mnapanda mori uwanjani, mnafika uwanjani mnapiana viatu kwa kweli na nini, lakini mwisho wa yote firimbi ya mwisho inalia, mnakwenda mnakumbatiana, jamani bwana nisamehe, ndio mambo ya michezo na nini, mnasamehe, mnasameheana.
Naam. Naam. Yani.
Kusameheana maana yake sasa ni mutual, yani kutoka pande zote mbili. Huyu anasamehe kwa upande wake na yule anasamehe kwa upande wake. Lakini ile ya kusamehe ni ya upande mmoja tu, mmoja tu anaweza kusamehe mwenzake. Ukitaka kuichukua uipeleke kwenye uwanja wa ndoa Sheikh Rashid, ambao ni moja katika eneo lenye changamoto nyingi katika maisha yetu ya kila siku, na wewe unajua vizuri jambo hili, na mara nyingi unanihamasisha kwamba bwana hukuzungumza kwa sababu ziko changamoto nyingi sana.
Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Mume anamkosea mkewe na mke anamkosea mume.
Naam.
Wakati mwingine mmoja tu ndo anamkosea mwenzake, kwa hivyo anakwenda kumuomba radhi, yule anasamehe. Lakini wakati mwingine wanakoseana wote wawili, huyu kapandisha na yule kapandisha, na yule anasema maneno mabovu na yule anasema maneno mabovu.
Mabovu.
Mwanamke anaweza kumwambia mimi nakuvumilia tu wewe, usinione hivi nje, mimi natakiwa sana, lakini nafanya uvumilivu, namuogopa Mungu tu.
Naam.
Haya, maana yake nini? Kakuumiza kweli kweli.
Bila shaka.
Na mimi bwana, wazee tu wamenishindikiza, mimi ningepata mwanamke mwingine mzuri kuliko wewe. Haya, mshatupiana maneno mabaya mabaya na kutiani vinyongo, alafu baadaye mnakaa usiku, mume wangu wewe, unajua yale yalitutoka tu maneno, tusameheane.
Yeah. Naam.
Basi na mimi bwana, mke wangu tusameheane.
Ila.
Mnasameheana nyote, mnafuta, mnakwenda mbele.
Naam.
Yako hivyo baina wanasiasa, ya baina wana michezo, hata sisi viongozi wa kidini wakati mwingine na mashehe tunaweza kufika mahala tukakwaruzana. Kwa hivyo kusameheana kunahitajika katika kila eneo.
Naam. Naam. Kwa kumalizia Sheikh Salum Saba, kuna ujira gani hasa kwa anayesamehe na kwa wale ambao wanaosameheana?
La kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka daraja maalum, daraja maalum ya ucha Mungu, na watakuwa na malipo yao ya aina yao maalum katika pepo. Akasema walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin.
Walafina anin nas muhsinin.
Na wale wanaozuia hasira.
Naam.
Kuzuia hasira ni jambo moja muhimu sana hiyo character.
Ni kweli.
Walkadhimina alghaidha walafina anin nasi, na wale wanaowasamehe bure watu.
Naam.
Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotenda mema kama hao.
Naam.
Hii ni sehemu ya daraja, na ukifika katika daraja la usamehevu unapanda daraja, unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, unakuwa karibu zaidi na malaika, huna vinyongo na watu, na kwa kweli Mwenyezi Mungu anakulinda na wewe na kukuwekea mafanikio katika mambo yako ya dunia na akhera.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni daraja. Lakini kama tutaamua kwenda kwenye fadhila hasa na kutawanyika humu ndani, nafikiri
Mm. Kwa daraja hii ambayo anapata, ambayo pepo yake ni sawa sana mbingu na ardhi, basi hakuna sababu tena ile mtu kusema sikusamei mpaka chini ya mkunazi.
ndio. Unajua hasira za watu zinaweza kuwafikisha wakasema maneno, lakini kwanza sasa sema ule moyo wake mtu ukoje.
Naam.
Maneno yanatokana na vile unavyofikiria.
Mm.
Lakini ni kweli kwamba kuweka vinyongo mpaka hili mpaka lile, hapana. Labda kuna kitu unasema hili jamani, hatuwezi kulimaliza, tuliache, Mwenyezi Mungu atalimaliza.
Naam.
Mwenyezi Mungu analimaliza kwa sababu na Mwenyezi Mungu atafanya upatanishi vile vile.
Mm.
Usifikiri Mwenyezi Mungu atahukumu tu, na upatanishi utakuwepo. Kwa sababu atabu bwana, kuna thawabu zako hapa, ikiwa utamsamehe mwenzako leo hapa, thawabu zako zile pale. Sema kama thawabu ndo zile nimemsamehe mpaka siku hiyo, vile vile bado nafasi ya kusameheana Itakuwepo.
Itakuwepo.
Kwa hivyo mtu asifikiri kwamba kusamehe kutakuwepo, lakini mimi naamini ukisamehe hapa duniani ni bora zaidi, sio tu kwa sababu ya thawabu zinaweza kuwa nyingi zaidi, lakini pia kwa sababu ya kuwa mfano wa kiumbe mwema katika hii dunia na kuwafundisha wengine namna ya kuishi katika hii dunia unakuwa ni kigezo. Kwa hivyo kusamehe hapa duniani ndio bora zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni matumaini yangu umeweza kufahamu sasa maana halisi ya ukarimu na kusamehe na kusameheana. Nahisi tunaishi katika maisha ambayo tumekwazana, hatusemeshani ndugu kwa ndugu, majirani, wafanyakazi katika idara moja. Basi kupitia kipindi cha Uislamu kwa Hoja leo, basi tukasameheane, basi tuyamalize, ili sasa na sisi tupate daraja aliyoisema shekhe na tuweze kupata mafanikio katika maisha ya dunia na kesho akhera. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, usikose kuwa nasi tena katika kipindi kijacho, lakini ili upate mengi kutoka Al Fatah TV Online, tafadhali subscribe channel yetu. Utapata vitu kwa wakati na kwa muda muafaka, lakini tunahitaji maoni yako. Unaweza kucomment na kulike na kusambaza linki hizi kwa kila mtu ili elimu hii ya dini ya Kiislamu iendelee kufika kila kona ya dunia. Tuko naye Sheikh Salum Saba, tukutakie kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.